USITAMANI mume wa mwingine wala mke wa mwingine. Hawapaki lipstick. Hawaweki pete ya harusi mkononi, hiki kipete hiki. Lakini haka kapete ni chapa ya mnyama.
Hold it, hold it.
Si ndio, si muachane na mimi kwanza niongee.
Okay, we have other issues to take
Si ni sawa. Sijakataa. No, no. Why are you forcing me? Why did you push me? Why did you push me? Why did you push me? It's against my rights. Why did you push Singi?
A few moments later.
You think say they wise?
Allah! Allah!
Are you playing? What type of plane is this? This is playing.
Nyinga Janabi Joseph Otieno Chenge.
Poor man with plenty wahala.
Erokamano.
Hold it, hold it.
Babalo Rivari dosa Takwaria dosa Emmanuel. Mesia.
Are you playing? What type of plane is this?
Hukumu ambayo inakuja ni kali sana. Macho yangu haya sioni kanisa ambalo linaweza simama mbele ya Mungu.
Hakuna. Ashindwe.
Bali wanamsifu Mungu, wanamtukuza Yesu, maana Yesu ni njia. Salamu za Yesu.
Amina.
Alafu wewe uamuko useme Yesu asifiwe.
Hold it, hold it.
Na watu hawaitiki. Hili hekalu watu hawasuki nywele, hawapaki wanja, hawali nguruwe.
God have mercy upon us.
Wala sungura.
What are you trying to say?
Imeandikwa kwa Walawi 11:6 kuendelea. Walao nguruwe wote pia sehemu yao ni jehanamu. Na sungura. Hawapaki lipstick. Hawaweki pete ya harusi mkononi, hiki kipete hiki.
Hold it, hold it.
Ring. Pete ni Biblia. Maana inasema malazi iheshimiwe.
Whoever gave you this idea?
Ndoa na iheshimiwe, usimtamani mume wa mwingine wala mke wa mwingine. Lakini haka kapete ni chapa ya mnyama.
Muujiza Yesu anatutendea.
Hiyo miujiza inatokana na Mungu.
You are a liar.
Upande wa Yesu kuelezea miujiza itakuwa huenda najipa sifa.
Hata ukienda kule kwa shamba ya Yesu utembee.
Jesus is back.
Mfano ni Yesu mwenyewe. Yesu analima miwa.
God have mercy upon us.
Yesu analima mboga.
Chai. Chai. There is God. Oh.
Kuna miro huko kunde, hata nyinyi mkitaka mtapitia kwa mchuneko muende mkule.
Goma ishi.
Sasa kwanza nikakaa na baba yangu mzazi, nikamwelezea jinsi yeye ni mchungaji. Tena ako na cheo kubwa sana katika hekalu. Na nikamwarifu ya kwamba, jua ya kwamba kijana yako yeye ni Yesu. Na kulingana na maandiko matakatifu nikawa namuelimisha vitabu fulani fulani. Naye akanijibu, "Wewe ni mwenda simu."
Kwa maana hata Paulo alihubiri Injili, alihubiri vibaya sana, wakamtandika viboko 39 kasoro moja.
Nikiona malaika akiwa ni malaika Akipo,
Jesus is back.
Sauti ya Mungu iseme, tazama malaika Akipo amesimama na tarumbeta.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
Akipo wa duniani, sunguka mara saba hema. Wacha watupe mshale pembe nne za dunia. Wananiambia ngoja ngurumo.
Hold it, hold it.
Ngoja tetemeko la ardhi. Tunaandika matukio yote. Tunapoandika hayo matukio, hao pia niko na nyota saba.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Pia niko na nyota nne.
We kwenda.
Tukiwamo Nabii Samsoni mwana ambaye amesaliwa tu hapa. Na anaonekana kwa maumbile ni mtoto, lakini kilicho ndani ni yule aliyemkamata simba.
Kunradhi.
Akamuua, akafanya simba kuwa kitoweo cha asali ndani akalamba.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Wakachukua nguo yake ya ndani wakakata mahali fulani, akaenda nao nguo mbili hiyo siku, alafu na ile na hiyo ingine mbura.
Mwanamke mmoja akachukuliwa akabeba hiyo mbuzi, ile kondoo, akaweka kwa mgongo. Sasa akaambiwa panda hii mti.
Hey, Chineke mo.
Akapanda mti. Akasukumwa sasa. Akasukumwa na wanaume, huyo mwanamke akasukumwa. Akiwa usi sasa. Akasukumwa mpaka juu. Alafu wakarundi. Wakirundi wote wakaingia ndani ya kitangi ile.
Mtazamaji.
Ndani. Wakafanya hii kuthambira, kuthambira, kuthambira. Kuoga, kuoga wote wakaoga wakatoka. Hiyo maji ikaachwa hapo, wale watu wakikuja mchana, alafu wakunywe hiyo maji.
Wapike chakula.
Na wapike chakula na hiyo maji.
Hey!